Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tunapokutana kusali adhimisho la misa hii takatifu, tunasali kumwombea baba yetu Nestori Lawrence Msofe ili Mungu mwenyewe ampokee kwake. Lakini kabla sijahubiri na kusema na ninyi, basi nitaongea naye kwanza, baadaye nitaongea na ninyi. Mimi nilipata nafasi ya kukutana na mzee huyu mwezi wa 7, lakini nilipata nafasi pia ya kukutana naye masaa machache kabla ya kifo chake. Tulipokutana Arusha kule Ngaramtoni, tulikaa angalau masaa 3. Tukala chakula, tukaongea, tukatembea pamoja na tukafurahi. Yeye, wewe ulinisimulia mengi, hata mengine siri za familia ambazo labda sikuzifahamu hapo mwanzo. Kwa mfano ile ya kina Arnold na wenzake, pale mama alipopika wali mwingi, wali na maharage usiku, ili waweze kula kiporo. Kwa sababu ya nguvu na ujana walikula chote wakamaliza. Hivyo wakaharibu budget. Na ilisema hilo baada ya kutuona sisi tulivyokula kidogo, akasema hamkuwa mnakula hivi zamani. Kwa tukajifunza kutoka kwake mengi. Tukasali pamoja, ukatuambia juu ya familia, juu ya mipango yako, juu ya mbuzi na kuku, juu ya bustani, na sisi tukajifunza kutoka kwako. Nilipoombwa kusali na kuhubiri katika adhimisho hili, nikasema zaidi nitahubiri kutoka Zaburi ile ya 23, na nikachagua Injili hii ya Yohane 11. Bado mengi tunajifunza juu yako. Kwa mfano, mimi sikujua kama jina lako la pili ni Lawrence, nilijua tu Nestori Msofe. Kwa katika maisha bado tunaendelea kujifunza kutoka kwako. Lakini zaidi tunapokutana hatutajifunza kutoka kwako tu, bali tutajifunza zaidi kutokana na yule ambaye ulimchagua, Kristo mwenyewe. Na wapendwa, basi ningependa sisi sote tutafakari Zaburi hii tuliyoimba ya 23, tukihusianisha na zawadi ya maisha ya mzee huyu ambaye alifariki tarehe 16 mwezi wa 10 2025, siku 13 kabla ya birthday yake. Hakuweza kuturuhusu, alipoitwa basi akaitika, akasema labda birthday hii inayofuata nitaiadhimisha kwingine. Zaburi hii ni maarufu zaidi, Zaburi ya 23, na ni zaburi ambayo zingine tunaweza tukaujiuliza, je, ni kweli iliandikwa na Daudi? Hii tuna uhakika. Tunafahamu Daudi alikuwa mchungaji kama kijana, na la kwanza katika Zaburi hii anamwambia Bwana, wewe ndio mchungaji wangu. Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, hakuna mbuzi wala kondoo wala ng'ombe wala punda anayechagua mchungaji. Hayupo. Bahati nzuri mimi natoka katika jamii za wachungaji, nafahamu tungechunga kwa kupokezana. Haitatokea hata siku moja mbuzi siku hiyo zamu yangu kuwachunga akasema a hapana, leo hatukutaki wewe. Ni sisi peke yetu, sisi peke yetu, sisi watu, sisi binadamu tuna uwezo wa kumchagua mchungaji. Tuna uwezo wa kumchagua mchungaji. Yeye anatuchagua tayari kwa kuishi kwetu, kwamba sasa unaishi tayari amekuchagua. Sasa hilo la kuchaguliwa, la wewe kumchagua kuchunge ni la kwako wewe. Daudi angeweza kumuita Bwana kwa jina lolote, lakini akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Sijui wewe ukisali unahusiana vipi na Mungu? Sijui wewe unamuita Mungu nani? Tunamfahamu mzee huyu, yeye alimchagua Kristo. Tulipokuwa katika chakula cha mchana siku hiyo, simu yake ikaita, na padri mwenzangu tulikuwa naye akamwambia, nadhani simu yako inaita, unapigiwa. Akasema hapana, ni saa 6 kamili mchana, tusimame tusali malaika wa Bwana. Hata sisi mara nyingine watawa tunasahau kusali, lakini yeye Alichagua hilo. Alichagua hilo na tukasimama pamoja na tukasali Malaika wa Bwana. Wapendwa, Mungu anapotupa zawadi ya maisha, nasi tuna wajibu wa kumchagua. Tuna wajibu wa kumchagua yeye. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza tuliosali pamoja jana katika mkesha wa usiku, nilisema hili. Ayubu naye alifanya hivyo hivyo. Mwisho wa maisha yake, wakati anaendelea kusema, akamwambia sasa haya anayoenda kuyasema ni ya muhimu zaidi. Akamwambia kama ni kuandikwa, yaandikwe katika mwamba ili asiwepo mtu wa kuyasahau. Na baada ya hapo akasema mtetezi wangu mimi yu hai. Hilo ni la muhimu kuliko mengine yote. Kwa Kiebrania anaitwa Goeli, mtetezi. Sio tu mtetezi, ni mtu ambaye ingetokea kwa mfano umewekwa kizuizini, umefungwa, umepoteza maisha, utawaambia familia yako kwamba lolote litakalotokea kwangu, kama mtahitaji msaada, mwendeni huyo. Tafsiri nyingine ingekuwa ni mwanasheria anaweza kutetea ambaye unamwamini, lakini hii ya Goeli ilikuwa ni zaidi ya hayo, kwa sababu ilionyesha mahusiano ya Ayubu na Mungu wake. Mateso wote tutapitia, haijalishi kama uko kwa mateso jana, uko kwa mateso sasa. Kama hauko kwa mateso sasa, utakuwa kwa mateso kesho. Nilipokutana na baba mara ya mwisho alipokuwa hospitalini, alikuwa katika maumivu makali mno. Niliporudi nyumbani, aliponiuliza mzee anaendeleaje, nikamwambia anapitia maumivu makali kiasi kwamba yale maumivu aliyokuwa anapitia yangeweza kukuambukiza. Ungeweza kuhisi nini anapitia. Lakini bado hatujui kama aliweza kutusikia vizuri, lakini angalau tuweza kusali naye pamoja na kupokea. Hilo ni la pili. Daudi japokuwa alimchagua Bwana kuwa mchungaji wake, katika Zaburi ya 23 tunaambiwa hata katika bonde la uvuli wa mauti nitakuwa pamoja na wewe. Mungu tunapomchagua hamaanishi kwamba atatuziba au atatukinga na changamoto. Ataruhusu changamoto zije, lakini hawezi kuturuhusu tutembee pamoja. Hivi ili bonde la uvuli wa mauti si ndio ili tunaloishi? Sisi sote tuko chini ya bonde la uvuli wa mauti. Hakuna mtu ambaye hayuko katika bonde la uvuli wa mauti. Mtaalamu mmoja wa maandiko akasema, lakini kama ni uvuli wa mauti, the shadow of death, hakuna shadow, hamna kivuli kinachoweza kutokea bila kuwepo na mwanga. Kama kipo kivuli cha mauti, basi kuna mwanga. Kristo daima anaambatana na sisi, anaambatana na sisi, na anaruhusu pia hayo tuyapitie. Muda mwingine magumu kweli, muda mwingine maumivu, muda mwingine mateso. Ukuuliza sasa kwa nini anaruhusu? Nabaki kuwa ni fumbo. Hatunaishi duniani, hatuko mbinguni. Tunaishi katika dunia ambayo sio kamilifu. The fact kwamba sisi ni watu, daima tutapitia shida na mateso. Tutapitia shida na mateso. Kwa hiyo wapendwa, hata kama tunamchagua Mungu, bado ataruhusu tupitie katika uvuli wa mauti. Lakini ni kwa namna pekee tunaposali katika maadhimisho kama haya, kwenye misa kama hizi za msiba, kuna tofauti kati ya mtu na mtu. Kuna tofauti. Zaburi ya 116 tunaambiwa ina thamani machoni kwa Bwana mauti ya wacha Mungu. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu. Sina siku nyingi nimeanza kufanya kazi utume parokiani. Yeah. Zile fomu zingine zikijazwa wanakuambia baba paroko, nauliza huyu alikuwa Mkristo kweli huyu? Waambia wewe angalia angalia tu huko. Alikuwa sio mshiriki mzuri, lakini basi wewe katika busara zako za kichungaji utaona. Wapendwa, tukiishi vizuri tutakufa vizuri. Mwangalie mwenzako mwambie tukiishi vizuri tutakufa vizuri. Tutampa Mungu sifa na utukufu si tu kwa maisha yetu, hata kwa kifo chetu. Hata kwa kifo chetu. Jana wakati naongea na mama akasema Hakutaka kutuambia chochote, alilala tu kimya. Alilala tu kimya. Amelala tu kimya, lakini tumekusanywa sisi sote, na katika adhimisho hili la misa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Tunamwomba Mungu tufarijiwe na yeye mwenyewe, na tunamtegemea Mungu mwenyewe, yeye huyo aliyemwadhimisha katika maisha yake, basi aendelee kumwadhimisha hata katika kifo. Na la mwisho ni lile ambalo Daudi analisema katika Zaburi hii ya 23. Anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wapendwa, unapokaribishwa na mtu hategemei ukae na wewe milele, hategemei ukae kwake milele. Ni Bwana peke yake anapotuita, kama tukimchagua katika maisha haya, basi tunaishi na yeye milele. Katika adhimisho hili la misa tutakutana na Kristu katika Ekaristi Takatifu. Yeye atatulisha kama Daudi anavyosema katika Zaburi hii kwamba wewe waandaa meza mbele ya adui zangu. Anaweza kutulaza katika majani mabichi, lakini ni Mungu mwenyewe anayetuandalia meza mbele za adui zetu. Kama tulivyosoma katika Injili, Yesu alipoenda katika kifo cha rafiki yake Lazaro, alisema, akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, akiwaambia ndugu zake waliomwomboleza. Akawaambia, je, mnaliamini hili? Wakasema, ndiyo, tunaamini. Mwisho atafufuka katika wafu. Mzee huyu aliamini katika mateso, aliamini katika kifo cha Kristu na aliamini katika ufufuko. Na ndio maana hata akaruhusu watoto wake wawili ili waishi kwa kuadhimisha fumbo hilo takatifu kuliko mafumbo mengine yote, fumbo la Ekaristi Takatifu. Fumbo la Ekaristi Takatifu ni mateso ya Kristu, ni kifo cha Kristu, lakini ni ufufuko wake pia. Maisha yetu hayana maana endapo hatutaamini katika ufufuko wa Kristu. Kama tulivyoambiwa katika somo la pili, ni katika ufufuko wa Kristu ndimo ulimofichwa uzima wetu na ndimo ulimofichwa uzima wa mzee huyu. Hivyo tunaposali tutiwe neema, tutiwe faraja na maneno hayo. Tuendelee kukumbuka sisi tulio hai leo kumchagua Kristu mwenyewe kwa mchungaji wetu, na sisi tunaopita katika bonde la uvuli wa mauti tujue Mungu anaweza kuruhusu hayo, lakini hawezi kukaa mbali na sisi. Na mwisho yeye mwenyewe atatuandalia meza, meza tutakayoshiriki naye, meza ambapo kila chozi litafutwa.